Tunasema kwamba directional bias maana yake nini? So far directional bias maana yake ni direction of the market au uelekeo wa soko kutokana na mazingira ambayo yanatofautiana na muda. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba directional bias tunakuwa na zile time frames. Tunaposema mazingira ambayo yanatofautiana na muda, hapa nazungumzia time frame coordination. Yaani ni kwamba monthly anaweza akawa ana offer buy trade. So we make sure that daily pamoja na H1 na zenyewe lazima zioffer nini? Buy trade, tuweze kufanya maamuzi. Are we together?
Ndio.
Sasa tunasema kwamba hizi directional bias huwa ina tabia ya kuoffer, ina offer vitu viwili. Kitu cha kwanza kabisa, let me share whiteboard ili kusudi tuweze kujua. Kitu cha kwanza kabisa katika directional bias huwa tunazungumzia constant pamoja na situational. Sasa hizi constant maana yake ni time frame ambayo inakuwa na maamuzi baba, lakini situational ni zile time frames ambazo zinakuwa na situational base, yaani tunafanya maamuzi kutokana na maamuzi baba. Tuko sawa?
Naomba urudie hapo kidogo.
Yaani ni kwamba tunapozungumzia constant time frames, maana yake ni time frames baba, yaani time frame ambazo zinatoa maamuzi baba. Lakini hizi situational maana yake ni time frames ambazo zinafuata maamuzi baba yanasema nini.
Okay.
Let's say tunasema monthly ana buy, maana yake zile situational zake zenyewe lazima zioffer buy trade kutokana na monthly anachokisema.
Sawa. Okay, hapo nimekuelewa.
Si inaeleweka?
Hapo nimekusoma.
Naam. Kwa hiyo ndo tunaita directional bias. Kwa hiyo ina offer constant pamoja na situational. Sasa tulisema kabisa kwamba kwenye time frame coordination we have almost time frame coordination, tuna zile ambazo ni constant na zile ambazo ni situational. So you can use any time frame kutokana na wewe unavyotaka. Unaweza kutumia 4 hour kama constant, unaweza kutumia daily kama constant au monthly and weekly kama constant, lakini unakuwa unafuata maamuzi according to hiyo time frame perspective. Lakini jua kabisa kwamba buy and sell position huwa zina base katika time frame mbili, ambapo hapo nitazungumzia na monthly pamoja na weekly. Yani buy and sell position zote huwa zina base hapa, isipokuwa tu zile intraday zinakuwa managed kwenye intradays time frame au intraday derivatives data. Nazungumzia daily, H4, H1 mpaka huko chini, ndio tunakuwa tunafanyaje? Tunafanya maamuzi kupitia hizo time frames. Lakini buy and sell position zote zinakuwa based kwenye monthly pamoja na weekly time frame. So from the monthly time frame hapa tunasema kwamba yenyewe inakuwa connected na daily, lakini pia inakuwa connected na H1, then tunakuja kumaliza na 15, tukienda viral mpaka 3 minute. Lakini weekly inakuwa iko na H4, then 30 minutes, 5 minutes, tukienda viral mpaka 1. Are we together? Hiyo ndo tunaita time frame coordination. So tunaposema monthly anaenda na daily, maanake tunakuwa tuko sawa, lakini tukisema monthly anakuwa na coordinate na weekly, maanake hii inakuwa haiko sawa. Kwa monthly ataenda na daily, ataenda na H1, ataenda na 15, ataenda na 3 minute. So if uta use monthly kama constant time frame, maana yake ni kwamba utaenda daily kama situational, then H1 kama situational 2. If uta use daily kama constant, maana yake uta use H1 ikiwa kama situation 1, lakini utakuja kuuse 15 ikiwa kama situational 2 kwa ajili ya kufanya maamuzi. Lakini if uta use H1 kama constant, maana yake utaenda 50, I mean 1 hour 15 mpaka 3 minute, au unaweza ukaishia hapa kutokana na kitu ambacho kimekuwa offered katika nini, katika hii H1. So inategemea hapo, nitazungumzia kitu nakiita intraday, kwa sababu the way nakuwa na trade intradays kuna namna fulani ambayo nitawaelekeza. It's very simple. Kwa unakuwa naangalia kitu tunakiita matured shift. Hicho ni kitu cha msingi sana tunapokuwa tunaangalia hizi intraday trading. So nakuwa nafanya vizuri katika intradays kwa sababu kuna sheria au kuna mazingira ambayo mimi nimejiwekea ili niweze kuchukua trades za intraday niweze kufanya vizuri. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. So nitaelekeza utaratibu ambao huwa nautumia kwa ajili ya kuchapa hizi trade za intraday, na it is very useful, it is very profitable. Kwa utaangalia wewe namna gani ambao ungependa kufanyaje ku trade. If you like swing trade ni wewe utaamua, if you like intraday ni wewe Utaamua kutokana na mazingira ambayo upo nayo au kutokana na utaratibu ambao unataka wewe ufanyaje uutumie, kwa sababu mwisho wa siku lazima you master your own craft. Mimi asilimia zangu ni 20, za kwako ni asilimia 80 kupractice pamoja na kurudia kile ambacho umefundishwa. Sasa hiyo ndo tunaita time frame coordination. Sasa tunasema bwana, directional bias huwa ina tabia ya kuoffer trade za aina mbili. Sasa hizo trade za aina mbili ni zipi? As we say kwamba we have almost two types of trades ambazo ni continuation trade pamoja na reversal trade. Tunapozungumzia continuation trade, maana yake ni kwamba price inakuwa inatengeneza series ya higher highs and higher lows, lakini pia inakuwa inatengeneza series ya lower lows and lower highs. Hiyo ndo tunaita nini? Tunakuwa tunaita continuation. Maana yake ni kwamba price inakuwa inatengeneza series ya higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Kwa hii ndo tunaita nini? Continuation. Lakini kwa upande wa downtrend maana kutakuwa na lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows and things like this. Sawa. Kwa hiyo sasa price inapotengeneza series ya higher highs and higher lows, higher highs and higher lows, higher highs and higher lows. Hizi higher highs na higher lows, hizi ndo areas of liquidity zetu hizi. Hizi ndo areas of liquidity, hizi ndo areas of liquidity, kwa maana kwamba hizi ndo validation pamoja na invalidation point. Kwa kama hizi zinakuwa ndo areas of liquidity, maana yake ni kwamba tuna expect kwamba price it's either ifanye different bullish au it's either ifanye pure bullish. Kwa hiyo ita depend na structure ambayo umeiona kwa wakati huo, kwa sababu sio kila structure ni nini, ni different bullish. Kuna zingine zinakuwa ni pure bullish. Kwa unachoangalia wewe ni ile higher high iliyovunjwa, is it a flip or is it a normal breakout? Kwa utaangalia pale nini kimetokea. So ninapokuja na ninapokuwa nazungumzia kuhusu breakout na maana gani? Breakout na maana kitu kama hiki, let's say breakout namaanisha kwamba price ikifanya kitu kama hiki, ikifanya kitu kama hiki, sorry, ngoja nifute. Tunapozungumzia breakout au break of market structure, you must know kwamba break of market structure lazima price imanage ku close. Let's say price ilikuwa inatengeneza series ya this one is a bullish candle like this hivi, alafu hapa ikaja ikaenda hivi, then sorry, ikaja au hapa nichukue tena hii, alafu ikaja naweka karibu, ikaja ikatengeneza kitu kingine huku. So hii ilikuwa ni low. Sasa hii low unakuta imetengeneza kamkia hapa, imetengeneza kamkia hapa. Sasa huu mkia, make sure kwamba this candle ambayo imekuja huku kuvunja this, make sure kwamba huu mkia umevunjwa na nini? Na hii candle. Ikatokea tu ni weak rejection ndio imevunja hii candle, manake hiyo inakuwa sio market structure break. Hapo nazungumzia kwa upande wa nini? Wa hii huko, lakini kwa upande wa huku vile vile kwamba make sure kwamba huu mkia wake hapa umevunjwa na nini? Umevunjwa na hiyo nini? Na hiyo candle. Are we together?
Yes.
Tuko sawa?
Ndio.
Naam. Sasa hiyo ndo tunaita nini? Tunaita continuation. Vile vile kwa huku kwamba price inapotengeneza lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Manake this lower lows and the lower highs is the areas of liquidity ambazo tunategemea sisi kuchukua nini? Kuchukua trade. So as we say kwamba tunapokuwa tuna trade continuation trade kuna vitu vya kuzingatia. Ni vipi? Kwamba katika continuation trade, kwa sababu tunajua kabisa this one is a continuation, price inakuwa inatengeneza series ya higher highs and higher lows, maana yake inatengeneza either ni bullish area of liquidity au ni bearish area of liquidity. Kwa hiyo sisi natakiwa tuziweke alignment time frame zote tatu. Na maana gani? If we use monthly as our constant, directional bias inatuambia kwamba lazima to make sure kwamba monthly aki offer buy trade, basi daily ata offer buy trade, lakini pia na H1 ata offer buy trade. Hicho kinakuwa ni kitu cha msingi sana sisi kuweza kukizingatia. Kwa hiyo kama uta trade continuation lakini haujaziweka alignment time frame zote tatu, maanake unakuwa uko wrong. So make sure kwamba unakuwa unapata uhakika kwamba okay, at these areas price ndiyo imeoffer buy trade katika monthly, then ika offer buy trade katika daily, then ikaja ku offer buy trade katika H1, kwa sababu ndiyo utaona market imetengeneza validation na invalidation point katika monthly, then ukienda katika daily hapa ni kweli kwamba price imekuja kuengineer liquidity, lakini how sure are you kwamba price ikija lazima itap hapa idrop? Vipi ikija ikavunja?
Kwa sababu this one is a continuation, this is not a reversal. Tunapozungumzia reversal maana yake ni shift of trend. Sasa kama hii ni continuation, ili uweze kupata uhakika wa trade, first of all lazima uone kwamba market ina offer engineered liquidity nyingine tena katika H1 ili uweze kufanyaje, uweze kuingia. So the first thing katika hii continuation trade, ukishaona kwamba okay, market has been managed to make an engineered liquidity, nenda katika daily time frame, angalia, je, at this areas of liquidity if there are any flip level or if there are any engineered liquidity ambayo price ikisha kuja katika hii area itakuja kutap. Ikisha kuja kutap katika hiyo daily, wewe usiingie kwenye daily kwa sababu hauna risk ya kuweza kumanage kuichukua katika nini, katika daily, kutokana na stop loss inakuwa ni kubwa, lakini pia trade inakuwa ni risky. So unachotakiwa ukisubiri, nenda katika H1, subiri price engineer liquidity tena. Kwa ikisha tap hapa, wewe subiri engineer liquidity ya H1 kwa sababu time frame ndogo inaanza kuliko time frame kubwa. Kwa hiyo unaweza kaenda katika H1 ukaangalia kama pana engineered liquidity, au unakuta H1 imechelewa lakini 15 ilishaanza. Kwa hiyo unaweza kuhusisha mpaka 15 time frame ili uweze kuchukua hii trade ya kufanyaje, ya kusell. Kwa ukishaona kitu kama hiki, maana yake inakuwa nini? Inakuwa ni uhakika wa wewe kuchukua trade hapa na stop loss yako inakuwa hapa. Kwa unakuwa umeingia trade ambayo inakuwa na risk ndogo, lakini pia inakuwa ni accurate trade ambayo unakuwa na uhakika 100% kwamba hii lazima itafanyaje, ita drop. Hii inakuwa na uhakika sana, sio 100%, itakuwa ni muongo, lakini inakuwa na uhakika kwa sababu umeshafuata sheria kwamba tayari time frame zote tatu zimetupa the same thing. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaenda kutrade hiyo nini, hiyo tunaita directional bias according to continuation trade. Am I understood?
Yeah,
Naomba ninywe maji.
wala mna shida.
Okay. Nadhani nimesha absorb kitu hapo, si ndio?
Ndio.
Naam. Sasa hiyo ni kwa upande wa continuation trade. But we can get a reversal trade. Sasa unakuta kuna baadhi, nadhani sijajua kama mtakuwa mlishakutana na hicho kitu katika mazoezi yenu kwamba unakuta price imetengeneza validation lakini pia imetengeneza invalidation point, lakini mwisho wa siku price inakuja kuvunja ile validation yako pamoja na, I mean, ile invalidation point yako ambayo imetengenezwa pale juu, lakini mkoa mnaona kabisa inavunjwa, lakini hamjui sababu ni nini, si ndio? Si ndio wakuu?
Exactly. Nadhani hilo swali ndio mimi hilo swali nishakuuliza kuniambia nisubirie.
Ehe.
Nadhani ndio majibu yake unaonipa leo.
Naam. Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Hiyo ilikuwa ni directional bias. Kwa directional bias ndio huwa tunakuwa tunaiangalia kwa mtindo huu hapo.
Yeah.
Sasa kwa upande wa reversal trade maanake nini? Reversal maanake trade ime reverse, si ndio? So kama ilikuwa inatengeneza series ya lower lows and lower highs, ina reverse kutengeneza series ya higher highs and higher lows, si ndio?
Ndio.
Tulisema kwamba price inapotengeneza series ya higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, si ndio? Manake this one as a hizi ni bullish area of liquidity, si ndio? Ambako tunachukua buy trade, si ndio?
Ndio. Ndio.
So ikija ikatokea sasa price imekuja ku invalidate au imekuja kuvunja this higher low hapa, maana yake tunasema this price imeshift trend, lakini shift hii haina uhakika kwa sababu hii inakuwa ni shift lakini haija confirm kuwa shift, yani is a shift which is not matured. So tuna trade shift lazima iwe matured. So ndiyo imeshift, then where is our area of liquidity? Area of liquidity inakuwa ni hipi ili tuendelee kutake sell trade? Manake ni kwamba price imeshift lakini haijatengeneza nini, area of liquidity ya sisi kuweza kuchukua hizo sell trade. Sasa area of liquidity inakuwa ni hipi? Kwa sababu imeshift, manake imeshift the higher highs to high, imeshift from the higher highs and higher lows. Sasa imeshift ndio, ili confirm kwamba this one is a downtrend, inatakiwa tuone kitu gani? Maanake lazima ishift kwa kuashiria kwamba imeshift from the higher highs to higher lows to imeshift from higher highs and higher lows to lower lows and lower highs. Kwa hiyo we need to see kwamba price imetengeneza another new bearish area of liquidity ili tupate confirmation ya siku kuendelea kufanyaje, kuendelea kusell. Kwa maana ya kwamba at these areas we need to see that price imetengeneza another new bearish area of liquidity. Kwa hiyo ikishatengeneza new bearish area of liquidity hii hapa ambayo inakuwa ni outside formation, sawa, manake this one inakuwa ni validation and this one come to be our invalidation point. Kwa hii na hii manake inakuwa ndo area of liquidity, lakini which is new. Kwa inakuwa ni new area of liquidity. Kwa hiyo usitrade shift, usitrade shift, usitrade shift kama hujaona market imetengeneza new area of liquidity ambayo inakuwa ni either inside formation au outside formation. Ninapozungumzia inside formation na maana gani? Maana ni kwamba price inakuwa inatengeneza series ya higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, lakini hapa inakuja kutengeneza lower lows, lower highs, alafu inakuja kushift. Kwa ikishift maana yake ni kwamba this one come to be our new bearish area of liquidity. Kwa hata kama market ilishift hapa, ilishatupa new bearish area of liquidity, kwa maana ya kwamba tunapozungumzia bearish area of liquidity ni ile ambayo tulisema kwamba price lazima itengeneze lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows. Kwa hiki ndo tunaita ni bearish area of liquidity. Kwa hiyo market ikishift lazima tuone formation ya lower lows and lower highs, hiyo inakuwa ni sahihi sisi kuingia. Kwa utakuja kumark sasa ile lower highs and lower highs as your new area of liquidity. Kwa utamark this one as a validation, then utakuja kumark this one as invalidation point. So hapo utafanya maamuzi kwa namna mbili. Namna ya kwanza, kama this one ilikuwa ni monthly time frame, unaweza ukaenda ukasubiri market ifike hapa, tafuta engineered liquidity ya daily au flip ya daily hapa. Ukishaipata subiri price ifike, then subiri engineered liquidity ya nini? Ya H1. Kama unaogopa kuingia katika hiyo, either subiri ishift tena katika nini? Katika daily time frame. Si nimeeleweka? Yani hapa si engineer liquidity, price imeshakuja imetap, kwa ishift tena katika daily ndio uingie. Lakini katika daily mpaka ishift unakuwa unachelewa sana, kwa sababu H1 inaanza kuliko daily. Kwa wewe ingilia pale pale kwenye H1 kwamba ndio imetap katika engineered liquidity au katika flip ya nini, katika flip ya daily. Kwa unachotakiwa wewe ukifanya sasa, nenda katika H1, subiri price itap pale katika daily, then nenda katika H1, subiri engineered liquidity, ufanye maamuzi, ufanyaje, uondoke. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutrade hii matured shift. Lakini hii matured shift tunakuja kuisoma tena katika intradays, kwa sababu ikitengeneza formation ya hivi, ikitengeneza formation ya hivi, let's say this one is a 4 hour time frame au this one is a daily time frame, hii inakupa uhakika moja kwa moja kwamba hii price hii ilikuwa inatengeneza series ya higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs. Mwisho wa siku ikaja ka shift. Baada ya kushift ikaja ikatengeneza outside formation ambayo ni hii hapa, I mean inside formation. Inside formation ni formation au ni structure ambayo inatengenezwa before shift. Yaani inatengenezwa structure ndani, shift inakuwa ipo huku. Lakini outside ni formation ambayo inatengenezwa after shift. Yaani shift ilishatokea yenyewe ndio inakuja kutokea hii structure. Kwa hata price ikitokea hapa, maana yake itaingia hapa ndani alafu ita drop. Kwa hiyo itafanya different bullish alafu itafanyaje? Ita drop. Lakini vile vile hapa hii pia utamark kama validation, lakini utakuja kumark kama invalidation, then unakuja kutrade kama unavyo trade nini? Continuation. Vile vile hapa utamark this one kama validation, lakini hapa utakuja kutrade, utakuja kumark kama invalidation. Then unasubiri price irudi katika hii area hapa, then una trade kama unavyo trade continuation. Lakini in case una trade intraday, let's say umetumia daily au umetumia 4 hour au 1 hour, manake unaweza ukatumia time frames mbili tu. Let's say hii ilikuwa ni daily, kwa hapa una mark this is daily shift and then this one is our tunaita let's say tunaita hii ndo new, I mean tunaita new area of liquidity ambayo ni inside formation. Kwa unaweza ukaenda katika H1 ukaangalia engineered liquidity au flip, unaitandikia tu hapo hapo unaondoka. Lakini kama unataka accuracy trade au unataka confirmation trade, ni wewe tu utaangalia ni kitu gani ambacho kina suit better for you au wewe unakielewa vipi.
Kwa unaweza ukasubiri either mpaka 3 minute engineer au 15 engineer ndio uweze kuingia. Lakini mimi namna zangu ambazo wanaingia nikionaga tu hivi, mara nyingi najua kabisa kwamba this one inakuwa mara nyingi inakuwa ni valid. Kwa hiyo nakuwa napiga hapa then nakuja kutoka kwenye kitu nakiita FTA. FTA maana yake ni first troubled area, maana yake ni support au ni resistance ambayo inafuata baada ya wewe kuchukua trade katika time frame fulani. Kwa kama nachukua trade ya kusell, ndakuja kutoka katika nini? Katika next support. Kwa katika next support pale nitaangalia nakuwa nimeingia trade tatu. Kwa huwa naingia trade tatu. Kwa nakuwa naangalia price ikifika katika FTA pale, mimi nitafunga position mbili alafu nitaacha position moja. Naangalia je, hii position ime close below that ile tunaita support au ime close above. Iki close above nafunga mbili naacha moja, lakini iki close below nafunga moja naacha mbili, zinaendelea kufanyaje? Zinaendelea kurun. Kwa hivyo ndivyo ambavyo huwa tunaenda. Kwa hiyo nitaonesha hiyo tunazungumzia FTA ni kitu gani katika session inayofuata ya intraday, kwa sababu hapa tunazungumzia directional bias in general, even though ile intraday ni yenyewe directional bias, lakini nitaifanya sana katika session inayofuata, kwa maana kwamba nitafanya mifano mingi. Kwa hapa nataka tukomae sana kwenye hiki kipengele, kwa sababu ndo msingi kwa hapa. Kwa mtu usipoelewa hapa, maana yake inakuja kukuletea changamoto kwenye trading career yako. Kwa hiyo ni lazima mtu uweze kufuatilia, uweze kuzingatia directional bias. Pasipo hii kitu ni bora usifanye forex, kwa sababu hii ndo msingi wote. Directional bias inatakiwa ikae kwa staili hii. Nadhani ni simple sana, tofauti na ambavyo mlikuwa mmezoea au ambavyo tumetoka huko nyuma, tulikuwa tunachambua, tunaanzia ma structure ya nyuma huko no, hapa tunaangalia current price action inafanya vipi. Lakini niwadokezee siri moja, ni vitu ambavyo huwa tunavitumia, lakini hakuna ambaye atakwambia kwamba unaingia kwa staili hii. In case unataka utrade continuation katika time frames ndogo, let's say haujaona reversal katika time frames ndogo, let's say ni 4 hour tuseme, umeona okay, price imemanage kutengeneza continuation, kwa maana kwamba imetengeneza higher highs and higher lows like this way, lakini ndio katika nusu saa hapa imeengineer liquidity. Hii ni 4 hour time frame. Kwa mtu unakuwa hauna uhakika, je, price itakuja kutap hapa au itavunja? Hii sio reversal. Ingekuwa ni reversal basi tungeona price imeshift, imetengeneza outside formation au inside formation, tunaingia. Lakini ni vipi kama utaona kuna hiki kitu katika time frame ambazo ni za intraday, let's say ni daily au inakuwa ni 4 hour? Cha msingi zaidi, ukishaona hivi na katika nusu saa unaona kabisa huku chini imeengineer liquidity, ili iwe sahihi, just note that nenda katika nusu saa, we running out of time, kuna kama dakika 10, so nadhani nitatuma linki nyingine ili kusudi tufanye mifano. Kwa hiyo nikimalizia hii nitakata hii link alafu nitatuma link nyingine kwa ajili ya kuoneshana hiyo mifano. Are we together?
Wala mna shida. Yes.
Sasa ukitaka uhakikishe kwamba this continuation inaweza kawa ni sahihi au inaweza kawa na probability kubwa, sio lazima, lakini inakuwa na highest probability. Nenda katika nusu saa, hakikisha price inavyorudi inarudi kwa mtindo wa correction, yaani inatengeneza liquidation, kwa maana kwamba price tunasema kwamba hapa itakuwa inarudi by cash, inarudi by cash. Kwa hiyo hapa price inaweza katap ikafanyaje, ikaondoka, lakini ikiwa inakuja tu straight hivi, ogopa sana hicho kitu kwamba unaweza price ikaja ikafanyaje.
Kavunja. Okay.
Ya mifano kama mnafanya mazoezi mnaweza mkaona hiki kitu kwamba hii inakuwa ni nusu saa sasa, haiwi 4 hour hiyo hiyo, no, inakuwa ni nusu saa. Hakikisha kwamba price inakuwa inakuja kwa mtindo wa correction au ikija hivi mara nyingi inakuwa ni rahisi sana price kutap hapa na kufanyaje na kuondoka.
Waringo.
Kunakuwa na chance kubwa sana price hapa ikatap na kufanyaje na kuondoka. Lakini ikiwa inakuja straight, mara nyingi price lazima ije kuvunja. Mara nyingi inatokea hivyo. Are we together?
Yes.
Na kwa ni vitu ambavyo unaweza kuwa unaviongezea ongezea katika ubongo wako ili kusudi ujue namna ya kuishi. Tuko pamoja?
Ndio mzee.
Okay, ngoja ni cancel hii link alafu tuanze na mifano. Natuma link nyingine.
Ah, sawa. Haina neno.
Aiyo.